Maafisa ugani ni wakati sasa mwanze kupita kwenye hizi kaya maskini, kwa sababu kaya hizi zinajulikana. Mwanze kuwaelekeza wananchi kilimo bora, mwanze kuwaelekeza mazao ya kilimo biashara. Si lazima mtu awe ana eka zake 200. Hata ukiwa na eka 2 ukaamua kupanda mikorosho kwenye eka moja, ukaisubiria miaka 3 pale unaimwagia mwagia, unaenda baada ya muda afisa ugani dawa inapigwa tayari, huku unapokea TASAF, korosho inaanguka chini, unauza, maisha si yanakwenda. Kaimu mkurugenzi, afisa kilimo, hebu sasa anzeni kutoa maelekezo kwa watu wetu kaya maskini hizi ya namna bora ya kulima mazao yanayoendana na ukame, yanayoendana na maeneo yetu, ili wasicheze pata potea wananchi wetu waweze kunufaika pia na kilimo. Hapo mnasemaje? Hapo ni sawa eh? Mheshimiwa DC, huku tuna maafisa ugani katika ngazi ya kata, ngazi ya vijiji, waanze kupita kwenye hizi kaya maskini. Maafisa ugani wawape msaada wa namna ya kulima kitaalamu walengwa wa TASAF, ili waboreshe mazao yao, namna ya kuvuna zaidi. Ndivyo tunazidi kumnyanyua mtu, kumtoa kwenye umaskini. Maafisa ugani waache kwenda tu kwenye miradi ya nyama. Fulani kachinja mbuzi kaenda ili agonge muhuri ule avute na yeye shingo. Si ndio wanachokifanya jamani? Na yasema haya kama mwenye dhamana ya utumishi, kwa sababu ni watumishi wa umma hawa. Leo nimefika hapa kuja kuangalia na kujionea namna gani mradi huu unavyonufaisha Watanzania. Wakati mradi huu unaanza hiyo Aprili 2014, kuna wengine hapa hapa walidhani uongo. Wakati kaya maskini zinaandikishwa, kuna watu hapa wengine walikuwa wanawashawishi watu wasijitokeze, wakiwaambia hizi fedha za mashetani, hizi fedha sijui Freemason, hizi fedha sijui zina nini. Lakini leo hii watu wameona watu wanatoka kutoka kuwa kaya maskini. Amejisemea mama yule alikuwa anakula mlo mmoja kwa siku, leo hii ana uhakika ye mwenyewe ana mgahawa wa kulisha watu wengine.
Kwa kweli nilikuwa kwenye kipindi kigumu sana, nilikuwa nakula mlo mmoja kwa siku, nakula mboga zisizoeleweka. Kwa kweli kwa sasa hivi nina watoto wanne. Kama TASAF inanisaidia vitu vingi, sasa hivi nasomesha watoto, nawapeleka shule sekondari, shule ya msingi. Yaani kwa sasa hivi nina mtaji wangu mzuri tu, nina biashara ya mgahawa. Kwa sasa hivi biashara yangu ya mgahawa nilianza na shilingi 50,000 ambaye ndio mtaji wangu. Nimeendelea vile hadi sasa hivi niko vizuri kabisa, ninaweza kwa mtaji wa 200,000.
Nimefanikiwa kufuga kuku mpaka nimefikisha kuku 70 kwa ajili ya kuzalisha mwenyewe. Kwa sasa hivi ninaye kuku 30 kwa sababu niliuza kwa ajili ya kujiandaa na kilimo. Pia nimejenga nyumba, nasomesha watoto. Kwa kweli kwa ujumla naishukuru serikali ya Tanzania mpaka hapa nilipo, nawashukuru sana. Pia nina kikundi changu ambacho kimegawana fedha zake za kikundi tarehe 6 mwezi wa 12. Zile pesa nilizielekeza shambani na pia najishughulisha na masuala ya bustani, yananifaidisha sana kuhusu kupitia TASAF.